Nalo huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye, nitarudia. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara uchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa alizai.
Ndiyo.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60, huyu 30.
Ndiyo.
24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda kumwambia, Bwana, ukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, muyafunge matita matita, mkayachome, bali ngano kusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyeitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini kisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyeitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano akuambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafungua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaambia makutano, akaingia nyumbani. Mwanamke akamwendea akasema, wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Ile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Niishie hapo niendelee?
35.
Ilikuwa 30 naelekea 40.
Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Mathayo 13, niende taratibu kidogo. Siku ile Yesu akatoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakakusanyika makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi. Na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Naomba unisikilize vizuri. Tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia. Mbegu nyingine zilianguka wapi?
Karibu na njia.
Tuseme kwa sauti, karibu na nini?
Na njia.
Maandiko yanasema zile mbegu zilizoanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Mbegu zilizoanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Maana yake zilipotea. Kusudi la mpanzi halikupata mafanikio kupitia zile mbegu. Zile mbegu hakuziandaa kwa ajili ya kuwapa ndege.
Amen.
Zile mbegu aliziandaa kwa ajili ya kupanda ili zizae. Lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa ziliangukia sehemu sahihi, sehemu ambayo sio sahihi, zikageuka kuwa chakula cha ndege. Ndege wakaja wakazila, maana zile mbegu zimeanguka karibu na njia. Naomba unisikize vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mara nyingi tunafundishwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ni nini? Ni mbegu. Na kwa kuwa neno la Mungu ni mbegu, Mungu hupanda neno hilo. Mungu anapopanda neno lake, linatakiwa lifike kwenye ardhi ambayo ni tifutifu. Ardhi tifutifu yenye rutuba ndiyo inaweza ikasababisha mbegu kuota. Sasa tunazungumzia mbegu ya kwanza. Mpanzi alipopanda zikaangukia karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Mbegu imeanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Lengo la mpanzi ni mbegu ianguke kwenye udongo mzuri ili izae matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yesu alipokuwa anatoa mfano huu hakuna aliyemuelewa. Sasa tunapozungumzia mbegu zinazoanguka karibu na njia na hata zisiote kabisa, tunamaanisha nini? Tunapozungumzia mbegu ambazo zinaanguka karibu na njia na zikaliwa na ndege, maana yake nini? Ni watu ambao wanasikia neno la Mungu, wakisha kulisikia lile neno linaangukia mioyoni mwao, lakini moyo haujawa tayari kupokea. Ndani ya moyo kuna makunyanzi, ndani ya moyo kuna vitu vya kishetani, ndani ya moyo kuna mambo ambayo hata ile mbegu ikianguka bado ile mbegu haitaota, kwa sababu ndani ya moyo kuna shida.
Amen.
Maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ni nani awezaye kujua huo moyo wa mwanadamu? Sasa unapoona mtu anafundishwa neno la Mungu alafu hazai matunda, tatizo sio kwamba yeye huwa asikii, huwa anasikia, lakini ile mbegu inapokuja kuangukia huwa inaangukia mahala ambapo hata haitapoteza dakika moja, inakuwa imeshaliwa na kuondoka. Inaweza ikaliwa na bakteria wa aina yoyote aliyoko ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, amina.
Ndiyo maana wakati tunaanza masomo yetu tulijifunza kitabu hiki cha Methali. Maandiko yanasema linda sana moyo wako. Methali 4:23. Linda sana moyo wako kuliko vyote ufanyeje uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa mbegu hizi zimeanguka kando ya njia. Manake kando ya njia sio mahala sahihi. Ndege wakaja wakazila. So sio kwamba hapakupandwa kitu, palipandwa kitu, lakini ni mahala ambapo sio sahihi, ni kando ya njia. Je, moyo wako umekaa mkao wa kando ya njia? Kwa sababu issue ni moyo.
Amina.
Mbegu ni njema, lakini ndani ya moyo, mkao wa moyo umekaeje? Hauwezi ukazaa matunda yanayotoka nje, unazaa matunda yanayotoka ndani. Kwa hiyo maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Ili mbegu yote unapaswa kuandaa moyo wako. Moyo wako lazima niandae moyo wangu. Mbegu ni njema inayopandwa, lakini moyo nimeuandaa kwa viwango vipi? Jamani, amina. Jamani, amina. Kukua na kuzaa matunda katika utu uzima rohoni ni swala ambalo ni la muhimu sana kwa kila mtu anayetaka hatua mpya katika maisha ya rohoni. Kwa hiyo maandalizi ya moyo ni ya kwangu. Hakuna mtu atakuandalia moyo wako ili ile mbegu yote. Maandalizi ya moyo ni ya kwangu mimi mwenyewe, ni ya mtu binafsi. Na huwa tunazidiana hapo. Tunazidiana hapo kwenye kuandaa moyo. Ili matokeo yatokee inategemea na viwango vya maandalizi ya moyo wako. Jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana, lakini hakuna Bwana anayeweza kuandalia moyo. Maana swala la kuandaa moyo ili Bwana afanye jambo jipya juu ya mtu ni swala la mtu binafsi. Sasa Yesu anatoa mfano. Anasema, na alikuwa anawaambia makutano wote, anawahubiria habari njema, anawafundisha. Lakini Yesu aliona mgawanyiko ulioko ndani ya mioyo yao. Anawaambia hizi mbegu ni njema, lakini tatizo zimeangukia kando ya njia. Ndege wakaja wakazila, maana zimepotea. Ni kama vile mbegu haijadondoka pale, lakini si kwamba haijadondoka, ilidondoka pale. Anasema nyingine zikaanguka penye miamba. Zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota udongo kidogo, kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Kwa hiyo na zenyewe zilionekana zimeota, lakini zimeota mahali penye miamba, na hapo kwenye mwamba kuna udongo kidogo. Kwa sababu kuna udongo kidogo, hazikuwa na uwezo wa kupenyeza mizizi ikaenda mbali. Mizizi ikijaribu kwenda inakuta mwamba. Na bahati mbaya, mbali na changamoto ya mwamba chini, jua nalo likazuka. Lilipozuka pia jua zikanyauka, maana mwamba umechemka, udongo ni kidogo.
Chini hakuna maji, kuna jiwe. Jua likiwaka na juu jumulisha joto la chini ya mwamba, kinachotokea pale ni kunyauka. Na wenyewe pia ni moyo ambao haujawa na mizizi, hakuna udongo mzuri, ni moyo mgumu, moyo ambao sio tifutifu, moyo ambao umekakamaa. Ule moyo uliokakamaa, hata ukipokea mbegu, ile mbegu itaota kidogo, na jua likishuka ile mbegu inanyauka na hakuna chochote kinachoendelea. Wanalingana na yule ambaye alidondokea kwenye nini? Kwenye njia, ndege wakala. Hapa Yesu alikuwa anazungumzia moyo tu, ni moyo tu. Hapa alikuwa anazungumzia moyo mgumu usiobadilika. Bwana anasema leo, anasema kesho, anasema leo, anasema kesho, anasema leo. Mtu anafurahia, unaona kabisa kanaota, kakishaota wiki mbili inanyauka. Ndio maana Wakristo wengi tunapiga maktani. Sio kwamba Mungu anachelewa kutufikisha au kutupatia vile anavyotuambia. No, ni kwa sababu moyo. Yeye anaangalia moyo. Hebu sema moyo.
Moyo.
Sema tu tena moyo.
Moyo.
Sasa moyo wangu unapokuwa mgumu kama jiwe, unazuia mbegu kuota vizuri, lakini pia kupenyeza mizizi. Kwa hiyo manake mpaka mizizi iende ndani zaidi ndipo ilete nini? Matokeo. Haiwezi kuzaa kama mizizi haijaenda mbali. Mungu awatie nguvu mnaosinzia. Tuko pamoja?
Amen.
Aya. Hey, anasema zingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na fanyeje? Na asikie. Na huo ndio ulikuwa ujumbe wa Yesu kwa makutano na wanafunzi. Mwenye masikio na asikie, msinije mkanilaumu
Amina.
kwamba mimi nimekataa kumbariki mtu, kwamba mimi nimekataa kumuongezea mtu upako. Issue ni moyo. Kadri moyo wako unavyouandaa, unauwekea mazingira mazuri, jawabu linatoka kwa Bwana. Maandalizi ni ya kwangu, maandalizi ni ya kwako. Na nimesema hivyo watumishi, Mungu hawezi kuja kuandaa moyo wa mtu. Moyo wa mtu unaandaliwa na mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa mtu unaandaliwa na mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe ndiye ana uwezo wa kuandaa moyo wake. Sasa mafanikio mengi yamejificha kwenye moyo. Sema moyo. Sema moyo. Sema tena moyo. Methali 16:1 hadi 16. Naweza ukasema mchungaji unaongea vitu gani? Viko kwenye Biblia? Vimo.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Ndio.
Mithali mlango wa 16 mstari kuanzia wa kwanza. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu.
Nasema maandalio ya moyo ni ya nani? Tuseme wote, maandalio ya moyo ni ya nani?
Ya mwanadamu.
Ndiyo.
Bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Bali jawabu la ulimi hutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Ndiyo.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe,
Njia zote za mtu ni safi machoni pake yeye mwenyewe,
bali Bwana huzipima roho za watu.
lakini Bwana kazi yake ni kupima roho za watu.
Mkabidhi Bwana kazi zako,
Mkabidhi Bwana kazi zako
na mawazo yako yatathibitika.
na mawazo yako atayathibitisha.
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake.
Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake,
Naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
na hata wabaya amewafanya kwa siku ya ubaya.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana.
Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana.
Hakika hatakosa adhabu.
Hakika huyo mtu hatakosa mapigo.
Kwa rehema na kweli uovu husafishwa.
Kwa rehema na kweli uovu huondolewa.
Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu.
Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu.
Njia za mtu zikipendeza Bwana, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Afadhali mali kidogo pamoja na haki,
Afadhali mali kidogo pamoja na haki
kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu.
Moyo wa mtu huifikiri njia yake,
Moyo wa mtu huifikiri njia yake,
bali Bwana huziongoza hatua zake.
bali Bwana huziongoza hatua zake.
Kukata maneno huwa katika midomo ya mfalme,
Kukata maneno huwa katika midomo ya mfalme,
kinywa chake hakitakosa katika hukumu.
kinywa chake hakitakosa katika hukumu.
Mizani ya haki na vitanga vyake ni vya Bwana.
Ndiyo,
Mawe yote ya mfukoni ni kazi yake.
ndiyo,
Wafalme wakitenda yasiyo haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki.
ndiyo, ndiyo,
Midomo ya haki ni furaha ya wafalme, nao humpenda yeye asemaye yaliyo sawa.
ndiyo, ndiyo,
Hasira ya mfalme ni kama wajumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataituliza.
ndiyo, ndiyo.
Kuna uhai katika nuru ya uso wa mfalme, na fadhili zake ni kama wingu la masika. Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu.
Ishia tu hapo kwanza mama. Wangapi wameelewa hilo andiko? Bwana Yesu asifiwe. Maandalio ya moyo ni ya nani? Jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Yesu amezungumzia mfano wa mpanzi, alikuwa anamaanisha aina ya moyo unaoweza kuzaa neno la Mungu likaleta matokeo. Mungu hana upendeleo. Jana tulisoma katika Ayubu, hana upendeleo kwa mtu yoyote, lakini uweza wake upo katika ufahamu wa mtu, namna mtu alivyojiandaa moyo wake. Matunda mazuri hayawezi kumea kama moyo haujatengeneza mazingira hayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, nataka niwaambie hivi, hakuna muujiza unaotokea kwa bahati mbaya. Kila muujiza umetengenezwa. Uwezo wa kuandaa moyo wako kupokea vitu vya kimungu unakusababisha wewe upate neema na kibali machoni pa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Maandiko yanasema maana ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Mkaribishe Roho Mtakatifu sana, na utamani Roho Mtakatifu asiondoke kwako. Kiwango cha kukaa na Roho Mtakatifu kuanzia asubuhi na jioni kinaonesha kiwango cha Mungu Kuhusika na kuwa mwamuzi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote anapopoteza neema ya Roho Mtakatifu ndani yake, huwa kuna kitu kinaondoka. So Roho Mtakatifu anapaswa asiondoke ndani ya mtu bila kujali ni wakati gani unapitia. Na nilisema leo nitamuongelea Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Jamani amina. Jamani amina. Lakini Roho Mtakatifu anafanyaje kazi? Lazima tuweke msingi kwanza wa moyo. Kwa sababu moyo unaweza ukaamua Roho Mtakatifu akae au haondoke. Kuna wakati nilisema hivi, kuna utofauti wa Roho Mtakatifu kukaa na kuwepo tu juu yako. Sisi tunaookoka, Roho Mtakatifu anapokuja haji kututembelea, anakuja kuishi pamoja na sisi, kukaa. Bwana asifiwe. Anakuja kukaa. Na akikaa, maana yake anatulia humo, hatoki. Kwa nini hatoki? Kwa sababu ndiye mtendaji wa shughuli zote za kimungu zitakazokuwa zikiendelea kwako. Ndiye mwalimu, ndiye kiongozi, ndiye mfariji, ndiye muombezi, ndiye ajuaye yote na aonaye yote, hata yasiyoonekana kwa jinsi ya mwili anayaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anatakiwa aandaliwe mazingira, na mazingira hayo ni kushughulika na moyo. Moyo. Maana maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu kuliko chochote. Na Mithali anasema linda moyo wako kuliko vyote. Roho Mtakatifu hakai mwilini, anakaa rohoni, anakaa moyoni. Wokovu hauko nje, uko moyoni. Moyo. Moyo. Kiungo pekee ambacho Mungu alijipatia chumba cha kukaa ni kwenye moyo, na ndiyo maana kwenye moyo usiweke chochote. Kwenye moyo muweke Mungu, kwenye moyo muweke Roho Mtakatifu. Ni sehemu tu Mungu alikuachia mikono na viungo vingine utumie kwa matumizi yako, lakini ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako usiweke kingine. Na bahati mbaya au bahati nzuri, yeye anapokaa moyoni hataki kingine kikae. Pastor, karibu. Karibu kabisa huku baba. Ndio nitakuwa na amani kabisa. Karibu sana. Na pastor mwingine amebaki kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Mama sogea. Haleluya. Moyo. Ili tuone mafanikio mazuri katika maisha yetu, lazima moyo ukae vizuri. Na tumesema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Jawabu linatoka kwa Bwana. Lakini kazi ya kuandaa moyo ni kazi yangu. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Kazi ya kuandaa moyo ni kazi yangu, na humo ndimo Roho Mtakatifu anataka akae kwenye moyo. Wanaompata Yesu, Yesu anakaa moyoni. Yesu hakai mfukoni. Yesu hakai kwenye benki account. Yesu hakai kwenye degree. Yesu hakai kwenye ufahamu wako wa kibinadamu. Yesu hakai popote. Yesu anakaa moyoni. Na anapokaa Yesu ndipo na Roho wake anatakiwa akae. Maana alipoondoka alisema hivi, ninaenda lakini naja kwenu upesi. Yesu aliondoka, nafasi ile ambayo alikuwa ameikalia akamwagiza Roho wa Mungu aje akae hapo hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa moyo wangu nisipouandaa ili matunda ya Bwana yazaliwe, ni vigumu yale matunda kuzaliwa, kwa sababu sijamwandalia ardhi tifutifu. Yesu anatoa mfano kwenye Mathayo 13, anatoa mfano wa zile mbegu. Hizi mbegu zilizoanguka kando ya njia na ndege wakazila, ni mbegu zile zile zilizokuwa zinatakiwa zizae matunda. Hizi mbegu zilizoanguka kwenye mwamba alafu zikashindwa kumea na kuweka mizizi mizuri, na baadaye jua likazuka zikanyauka, ni mbegu zile zile zilizotakiwa zizae matunda. Hizi mbegu zilizoangukia kwenye miiba, shughuli za dunia zikasongwa, zikasongwa na miiba na mambo mengi. Mtu anasema niko bize, siwezi kwenda kwenye kongamano, niko bize, siwezi kwenda ibadani, niko bize, siwezi kwenda kwenye injili. Wafuatilie hata wanaokwepa kwepa tunapoandaa mikutano, uangalie kiroho chao kiko wapi. Pamoja na ubize walionao, wana shida, hawana chochote, wanabakiza ujuaji tu wa mdomoni. Uwezi ukashindwa kumwekea Mungu moyo ulio tifutifu alafu mambo yakazaliwe ya kiroho, lazima yafe. Moyo, moyo. Kwa hiyo zinaanguka katika miba, miba inasonga, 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 hakuna matunda, inaonekana ni mtu umepinda pinda mpaka umeharibika, hauna hata afya. Mama yuko kanisani hana afya kiroho, amepinda. Ukimwambia omba hajui, ukimwambia hubiri hajui, ukimwambia fagia hajui, ukimwambia toa hajui. Amejaza maneno na ujuaji. Mimi nimeokoka tangu mwaka gani? Hiyo mwaka gani haitusaidii. Tunataka kuona moyo wako ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio wanaliharibu kanisa la Kristo. Wakishaingia watu wa aina hiyo ndani ya kanisa, wanaweza wakaharibu kanisa na watu wakaharibikiwa. Mtu anabaki anajivunia miaka yake aliyokoka, lakini katika miaka hiyo ni mchanga kiroho, wala hafai hata kusimama kufanya chochote. Ndani ya moyo wake kuna shida. Bwana asifiwe. Moyo, matunda hayawezi kuzaliwa vizuri kama moyo sio tifutifu. Lazima yatakufa. Lazima yatakufa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mmoja mchungaji anawajua washirika ambao Mungu amempa na wapendwa wake. Mimi kuna washirika ambao Bwana amenipatia. Yaani ni yule yule anakuja kwenye ibada bila kuchoka. Ni yule yule ukisema tena kwenda wapi utashangaa, atapenya penya tu, atapata nafasi, hata kama ni siku mbili atakuwemo. Ngoja nikwambie, wale wenye sababu wanakuwaga tu na sababu. Yaani kila siku kwenye kila jambo ana sababu. Mtu ambaye moyo wake umemwelekea Mungu, yani anajulikana. Wanaolalamika kwamba michango imekuwa mingi ni wale wale walio busy.
Amina.
Wanaolalamika mikutano imekuwa mingi, hata hajawahi kwenda. Hajawahi kwenda. Wanaolalamika ya kwamba na maombi haombaki. Yaani hao kazi yao ni kuzungumza tu, lakini ndani yao moyo umeharibika. Sasa tutahubiri kuanzia Januari mpaka Disemba, huyu mtu yuko vile vile. Ukimwambia umbea au umemkaribisha kwenye fungu lake.
Amina.
Anajua kuongea na kuyapanga maneno. Bwana asifiwe. Nasema haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya. Moyo wangu umekaa mkao upi? Lazima nijiulize. Ni ardhi inayopokea na kuzaa. Maana semina hatujaanza leo. Na kwenye Pasaka kulikuwa na semina kwenye makanisa yetu. Lakini je, lile neno la Mungu linapoingia linazaa, linaongeza kitu? Kwa sababu kuna wengine semina inaandaliwa, wanatoka kwenye semina, badala watoke kwenye semina wakiwa wameongezeka kiroho, ila watatoka wamekufa kiroho.
Amina.
Mimi niliwahi kutokea wakati fulani tumeandaa mkutano, mshirika fulani sijui alikuwa na wazo gani. Baada ya mkutano akaniita bwana. Mkutano kumbe umemkwaza. Yeye akaona utendaji haujaenda vizuri. Mchungaji anajichukulia mamlaka ya fedha peke yake. Fedha yenyewe 10,000. 10,000, 10,000. Tulichanga mchango pale tupate kasimenti kakuweka kwenye choo. Na ikapatikana 10,000. Nakumbuka mpaka leo. Kanisani sisi tukasema hapana. Mungu si ana njia nyingi. Tukatafuta njia zingine huko za kupata hela nyingine. Tutengeneze choo, tuweke na nini na tuvigae kidogo, tuweke angalau tufiche aibu kwenye mkutano. Alipoona tumeweka sinki, yataka bomba la moja kwa moja. Sisi tukaweka na kasinki na tuvigae, akanuna. Na lipo akajiuza 10,000 imetoka wapi? Sasa wewe shida yako nini? Hayo yote tumeyafanya kwa nguvu za Bwana, si ndio? Kama 10,000 yako ile uliyotoa imezidishwa, si ufurahi? Eti hilo likamkwaza. Akawashawishi na wengine wenye akili za kufanana naye, wakaondoka bwana, wakahama. Bwana tusaidie. Shida ni moyo. Haleluya. Sasa nataka nizungumze kitu. Moyo unaamua nini kitokee. Na awezaye kuandaa moyo ni mimi, ni wewe. Ukiona mtu anajikunyata kunyata kila wakati, shida ni moyo. Yale mengine ni visingizio tu, lakini shida iko kwenye moyo wake. Moyo. Mtumishi, nimeanzia huku, tutanena tu kwa lugha baadaye.
Amina.
Bwana asifiwe. Maana kuna mtu kunena kwa lugha lakini ana shida ndani ya moyo. Nena kabisa. Tukisema tuweke mikono hapa, Roho Mtakatifu. Ila moyo.
Amina.
Moyo umejaa chuki. Moyo umejaa usuda.
Umejaa majivuno, moyo umejaa kiburi. Asipopewa nafasi ya kwanza na akasimamia angalau kitu, ananuna. Ulitaka usimamie, ulitaka kitu kifanyike? Kwa nini mimi leo nimesahaulika na wakati ningetambulika hata kwenye kongamano ili kwamba mimi ni somebody? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa hata mimi sijaja kujitambulisha. Hapa tumekuja kumtambulisha Yesu. Hapa, yani hata hii nafasi nimepata kwa neema. Kwa neema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niacha nyuma tu, niko nyuma nyuma tu, mimi hamna, ngoja tu. Wamedharau nafasi yangu. Nani amekwambia au umejidharau mwenyewe? Unaona mtu hata utendaji unaenda slow slow, moyo umepata shida. Na hivyo shida ikiingia kwenye moyo, hata tuhubiri injili kiasi gani mpaka utengeneze moyo. Lazima utengeneze moyo kwanza, ndipo mambo ya kimungu yazaliwe. Hayawezi kuzaliwa kama moyo hujaulinda na hujautunza moyo wako na hujauandaa moyo wako. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kuzaa matunda, matunda mema, yale ambayo Mungu anayatamani yatokee. Lakini Roho Mtakatifu anakaa wapi? Moyoni. Sema moyoni. Sema moyoni. Shughuli zisijae moyoni. Roho Mtakatifu ajae moyoni. Hela zisijae moyoni. Roho Mtakatifu ajae moyoni. Cheo kisijae moyoni. Roho Mtakatifu ajae moyoni. Elimu isijae moyoni. Roho Mtakatifu ajae moyoni. Upako usijae moyoni. Roho Mtakatifu ajae moyoni. Miujiza isijae moyoni. Roho Mtakatifu ajae moyoni. Sijui kuna mtu ananielewa. Ukijaza miujiza moyoni utaifeki. Simejaa moyoni, utaitengeneza ya kufeki mwenyewe, ya kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Moyo. Ukiona Mkristo anakaa kanisani, masomo ya wamama nimefundisha tangu mwanzo, mmeelewa? Leo namalizia kwingine kabisa. Bwana asifiwe. Ukiona Mkristo yuko kanisani miaka nenda rudi vile vile, nenda rudi vile vile, shida sio mchungaji wake, ni kisingizio. Sasa, oh, mchungaji wangu, mimi. Ameficha ukweli. Ameficha nini? Tuseme ameficha ukweli. Awe muwazi, afungue moyo wake tuone. Atajipenyea kwa mwingine. Mimi mwenyekiti wa mama hanijali. Mimi mchungaji hanijali. Mimi mama mchungaji ananiona wa nini? Kwenye kwaya wana masharti sana. Kanisa hili limekuwa na kazi ngumu. Injili haziishi. Sasa unataka ziishe tufanye nini?
Amen.
Bwana asifiwe. Nyosha mkono mtumishi wa Mungu. Unapotaka injili ziishe, Pastor Zakaria, tufanye biashara ipi? Yaani mle kanisani ni sakosi.
Amina.
Mle tumekuja kufanya nini kwanza?
Kuhubiri.
Bwana asifiwe. Kile ni chuo.
Yes.
Unakuja unafundishwa, unakumbushwa, nenda ukafanyie kazi uliyofundishwa. Na Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako, hajai tu kwa sababu anataka ajae, anajaa ili uende ukamtawanye huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huko Wanaomba, wanamwambia Mungu, Mungu walete, waokoe Bwana, walete, waokoe Bwana. Wakimaliza wanalala, wanatangaza tena maombi mengine, maombi ya siku 3 kavu. Baba, tuone miujiza. Hiyo ni wapi? Wapi?
Amina, amina.
Mungu anaangalia wote, humo ndani hamna kiwete, humo ndani hamna kipofu, humo ndani wote mpo. Miujiza hiyo mikubwa mtaiona wapi? Umeomba nguvu za Mungu. Maandiko yanasema kwenye Matendo 1:8, anasemaje? Nanyi mtapokea nguvu, si ndio? Akisha kuajilia juu nani? Roho Mtakatifu. Baadaye mkae mlale. Anasema ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Wapi? Kuanzia hapo patawaka moto kanisani Yerusalemu, na baadaye mtatoka nje. Yerusalemu na viunga vyake lazima ijue ndani yenu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nguvu ya Roho Mtakatifu, cha kwanza kabla haijatenda miujiza, inakusukuma kuhubiri.
Amen.
Huwezi ukajaa nguvu ya Roho Mtakatifu alafu ile nguvu ikakusukuma kufanya vingine tofauti na injili kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, ni hivi. Ukimuona mtu ameokoka miaka mingi yuko kanisani, anajivunia miaka yake, ameokoka tangu 80 na 80 na 80 na 80. Tunazitaka hizo 83. Zinatusaidiaje humu? Sisi hatuna 80 hata moja. Wewe unazo 3. Zinatusaidia nini?
Amina.
Usituletee 80 zako zisizo na tija. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Yale maombi, Mungu, mimi si kama huyu, wewe si kama huyu. Umeleta nini kwenye ufalme? Sawa, unaomba na kufunga na kutoa zaka mara tatu, lakini tunataka kitu zaidi ya maombi yako hayo. Kuna matunda tunayataka. Kuna tabia tunatamani tuone wewe umeshaziacha. Kuna hatua tunatamani unawasaidieje hawa wenye mwaka mmoja kwenye wokovu, una kitu gani wajifunze? Sio uambie tu fanya hivi, fanya hivi, alafu wewe mwenyewe umebatalala unafanya mengine. Mimi huwezi ukaniambia fanya hivi huko wewe sio unachokifanya. Bwana tusaidie. Fanya hivyo, wewe unafanya nini? Fanya kwanza na mimi nifanye. Sema ya. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hao ndio wanaorudisha kanisa nyuma. Na ninapozungumzia kanisa sizungumzii washirika. Nazungumzia mwili wa Kristo. Kwa sababu mwili wa Kristo na washirika ni vitu viwili tofauti. Unapozungumzia mwili wa Kristo unazungumzia kiumbe hai kinacholeta matokeo na faida kwenye mwili mmoja. Nanielewa? Kuna utofauti kati ya mshirika. Mshirika ni mtu anayeshirikishwa. Yaani yeye hata anachoshirikishwa hajui. Ameshirikishwa wizi yumo. Ameshirikishwa uongo yumo. Lakini unapozungumzia mwili